Wapendwa wa ndugu na marafiki, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mjakazi wa Bwana hapa, Mwinjilisti Mireille Mitamba. Siku hizi niko najiswali mambo mengi sana. Ni mambo mawili. Kwa nini watu baada ya makusanyiko, tuseme ndoa na vilio, watu wanakuwaka wanatengana, chuki inakuwaka inaingia? Utaona mara watu hata ni Wakristo wanaoomba, wanaosema wanamwogopa Mungu, lakini baada ya vitu hivi wengi kuna kuwaka shida na matatizo. Nilikuwa nikijiswali na nitazungumza zaidi kuhusu kilio. Kuhusu kilio. Huko unaona wakati wa vilio, wamoja wakiambiliwa habari ya kilio, wengi mara hawaumwe wala hawaseme waomboleze na wengine, lakini inakuwa maneno maneno, inaanza kuwa makritike, maprejuge. Oh, alikufa. Alikufa na nini? Yo, iko saba limuua, iko saba limusakrifie, iko saba limpatia sumu. Na wengine wanaanza waziana vibaya. Utaona kuna saa ni mke wake, ni mume wake, ni jirani yake, ni shangazi yake, oh, ni benzake batumishi. Yani batu wanaanza sema sema, akili zinaanza enda huku na huku, kuanza kuwaziana vitu vyenye havina kichwa na mgongo. Na wengine wataenda mbali, wanaanza kusema, kucheka, tutawaona, walikuwa wanaanza jivuna, njo makaabo hii na bado. Na utaona wengine wanaanza kusema ya kuwa ule mama alikuwa anaanza jionesha sana, anakoma, ule baba hivi na hivi. Na utaona mwa wale watu wenye uko wanasema, wamoja wanajiita Wakristo. Mara nakuwa najiswali. Na wengine wanakuwa nasema, hatuwezi tukaitika ndugu yetu akufe hivi, hapana, mpaka twende kuwafumu, mpaka twende tuulize ni nani alifanya jambo hili, ni nani. Mara nasema, Mungu wa mbinguni, mbona watu wameoza vichwa? Mbona akili za watu zimeoza? Na wakienda kule kuwafumu, hakuna hata suluhisho wanawapatia. Kule ni kuja tu kuwatenganisha, kama vile imeandikwa katika kitabu cha Yohana 10:10, mwizi haji ila kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. Kuleta tu maseparation mu jamaa, kuleta tu machuki. Jua nini abafufu wake wale banakufa sasa wakati watu wanawaendea. Mungu aturumie sana. Nilikuwa nikijiswali sana jambo hilo. Na wengine wanakuwa sasa masongi songi, kuanza kusema, kuanza kusengenya. Oh, au lieu batu bajiunge pamoja, maana umoja ni nguvu, na baongeze upendo, banakuwa sasa banajisepare. Na zaidi bakikuwa bale batu mekutanwa ni bavuguvugu, njo ajabu sana. Majamaa zinaharibika, majamaa watu wengi hawasemeshani tena, majamaa zinaingiliwa na chuki na fitina. Shetani ameikala sababu ya vilio na sababu ya mandoa. Kweli siku za mwisho utaanza ona watoto wa baba moja mama moja hawasemeshane. Unaanza ona watoto mara wamoja wasemeshe wazazi wao wala mzazi wao, na yengine inaanza kuwa ma concurrence wala kulipisha kisasi, huyu hakunifanyia hivi na mimi sitafanya hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Hakika maandiko ambayo inaandikwa katika kitabu cha Timotheo anasema siku za mwisho, anaonyesha alama ya siku za mwisho. Hakika maandiko ambayo imeandikwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza kushuka iko inatimia. Na ole wake mtu ule ambaye maandiko haya yanatimilia. Mungu atusaidie sana. Siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, na njo zenye tuko tunaishi. Tukisoma maandiko hayo tutaelewa, na Mungu atusaidie sana hayo maandiko yasitutimilie ako. Watu wanaanza kusema vitu ambavyo hawametrize, hawajui hata realite ya vitu. Na inaanza kuwa kama vile tuseme majamaa zimoja za Kiafrika, inakuwa kama vile mtu hawezi tena akakufa naturellement. Kila kufa maana yake kuko mkono wa mtu wala mkono wa shetani. Hapana, maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania, il est réservé aux hommes de mourir une fois Na après cela kutakuwa jugement, hukumu. Mtu anapashwa kufa. Na kama uko mtoto wa Mungu, niko naambia watu, un enfant de Dieu, un vrai mtoto wa Mungu wa mkamilifu, hawezi akakuwa sacrifié, hawezi akakufa ovyo ovyo. Kama wachawi nao wanasema acha na shi tufanye hivi, yani Mungu alipermettre sawa vile, sababu anakuwaka na volonté permissive na parfaite yake, anakuwaka yeye mwenyewe anaamua njia yenye mtu anaweza kapitia yako. Lakini basema abo bo peke mtoto wa Mungu wamtoshe mudunia, never, haiwezekani kabisa. Tuwe macho jameni, tuwe macho, akili zetu zifunguliwe, tubadilike. Kitabu cha Waroma 12 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Tubadilishwe nia zetu, tubadilike, tuchange mentalité jameni. Ya, nilifanya video hii ili ya kusudi tu ya prise de conscience, leçon de vie, na nimeituma kwenye YouTube, iko katika Kifaransa kwa wale ambao wanaweza wakapenda kuifuata. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe. Asante.